Na wote tutaomba hapa. Jambo la tatu, lengo la toba na maombolezo. Jambo la tatu ni kumwomba Mungu akujaze nguvu. Ni kumwomba Mungu akujaze nguvu. Ni kumwomba Mungu akujaze nguvu au mafuta ya Roho Mtakatifu. Ni kumwomba Mungu akujaze nguvu au mafuta ya Roho Mtakatifu ya kukuweka tayari, ya kukuweka tayari na kumsubiri Bwana harusi Yesu Kristo. Kumwomba Mungu akujaze nguvu au mafuta ya Roho Mtakatifu ya kukuweka tayari kumsubiri Bwana harusi Yesu Kristo. Kumwomba Mungu atujaze nguvu na mafuta ya Roho Mtakatifu ya kukuweka tayari kumsubiri Bwana harusi Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba nianze na kitabu cha Petro. Tuanze na kitabu cha Petro. Petro wa pili sura ya 3. Tuanzie mstari wa kwanza. Kwa hiyo lengo la maombi haya ya toba na maombolezo ni kuomba Mungu atujaze nguvu za kumsubiri Yesu. Kwa sababu wengi, kwa sababu ya Yesu kukawia, imefika mahali alisema atakuja. Nadhani hizo mnaona hizo dhiaka, sio? Yuko wapi? Na wengine kwa sababu ya hayo wameacha wokovu walioanza nao. Ule moto waliokuwa nao mwanzoni wameupoteza. Ile bidii waliokuwa nayo mwanzoni wameipoteza. Ile kiu ya kumtafuta Mungu wameipoteza. Ni kwa sababu Yesu amekawia. Naomba nianze mstari wa kwanza. Biblia inasema, wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi. Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhia zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Naona maneno hayo, iko wapi ile ahadi ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo baba zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili, ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno hilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. 8. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili, ya kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali kuvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, wote toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na vitu vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kwa watu wa namna gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi ambayo haki yakaa ndani yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Angalia kitabu cha Mathayo 25. Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano hao walikuwa wapumbavu. Mwambie mwenzio, watano wao walikuwa wapumbavu. Jiambie mwenyewe, watano wao walikuwa, lakini mimi sitaki kuwa mpumbavu. Sema kabisa, sitaki kuwa mpumbavu. Na watano wenye busara, wale walikuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wazitwae na mafuta pamoja nao. Ni mlokole, lakini hana nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini kaokoka na kanisani anaenda. Ndio maana ikitokea changamoto, ikitokea jaribu, stamina ya kusubiri hauna. Zikitokea vurugu mechi, stamina ya kupambana na hayo machangamoto hauna. Kinyume chake kanisani hamna. Kinyume chake Biblia usomi tena. Kinyume chake neno usomi tena. Kwa sababu gani? Ndani yako mafuta ya kumsubiri Bwana hayapo. Biblia inasema, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu, wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu akaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala. Hauwezi ukakesha kumsubiri Bwana kama huna nguvu, kama huna mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwenye Mathayo 24 mstari wa 10 hadi wa 12, Anasema ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Huwezi ukavumilia maasi, huwezi ukavumilia majaribu, huwezi ukavumilia changamoto, huwezi ukavumilia magumu kama huna mafuta ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana kila inapoitwa leo tunapaswa kuomba nguvu na ujazo wa Roho Mtakatifu. Usikaukiwe. Kwa sababu swala kumsubiria Yesu kunahitaji uvumilivu. Kama unyakuo utakukosa, kifo kina. Una stamina ya kusustain unakuja kuutunza utakatifu wako mpaka Yesu anakuja. Kama huna nguvu ya Roho Mtakatifu, itafika mahali tu utamwacha Yesu. Una nguvu ya kuishinda dhambi, kumsubiri Bwana Yesu mpaka aje. Kama una nguvu, dhambi itakupiga mweleka tu. Na adui akusubiria ukiwa una nguvu, anakusubiria ukiwa umechoka. Nguvu imefanyaje? Kwa sababu anajua ukiwa na ile moto wa Roho Mtakatifu utamlalua. Anasubiri ukiwa umechoka. Umemwomba Mungu kwa muda mrefu, jambo lile hajakupatia. Umechoka tena kuomba, umechoka kumsubiria Bwana, ndipo pale adui anapokuja. Angalia Samueli wa pili. Ndio maana umeambiwa atakayevumilia mpaka mwisho. Wengi kumvumilia Bwana. Ndio maana Yesu kwenye kitabu cha Luka 18 mstari wa 8 Yesu akasema, je, atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Ni kweli umeomba, wakati wa ratiba ya Mungu kukutendea jambo lako atakukuta bado na imani ya kumsubiri? Au utakuwa umechoka kumsubiria Bwana? Utakuwa umechoka kumngoja Bwana? Biblia inasema kwenye Mithali 8:35, heri, heri, heri aketie malangoni pangu. Angalia kitabu cha Mithali, tutasoma hapo. Mithali 8:35. Heri mtu yule anisikilizaye akisubiri siku zote malangoni pangu. Kuna kusubiria, kuna kufanyaje jamani? Una nguvu ya kumsubiri, una mafuta kama na wanawali watano wa kumsubiri Bwana. Anasema ana heri anisikilizaye akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu, akingoja. Tunaendelea kumsubiria Bwana. Hiyo nguvu ya kumsubiri unayo? Maana kinuka changamoto huku wamekukejeli, huku wamekudhia, nguvu ya kumsubiri Yesu imefanyaje? Kwisha. Angalia kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili 17. Kwa tunafunga ili kuomba nguvu ya kumsubiri Bwana. Taa ziwe na mafuta, taa ziwe na mafuta. Samueli wa pili, huyu ni Daudi, wanakimbizana mwanae Absalomu. Sasa angalia wanajeshi wa jeshi ya Absalomu wanampa ushauri Absalomu, mtoto wa Daudi, anatafuta kumuua baba achukue madaraka. Anasema, Biblia inasema zaidi ya hayo, Ahithofeli mwana wa Absalomu. Zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalomu, niache nichague watu 12,000 nami nitaondoka. Angalia hapo, na kumfuatia huu, nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka. Simshambulii akiwa na nguvu zake, akiwa na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu, na watu wote walio pamoja naye watamkimbia, nami nitampiga mfalme peke yake. Jamani, Bwana asifiwe. Adui hakufuatii ukiwa na moto na maombi, hakufuatii ukiwa na moto wa kusoma neno. Anakusubiri kuomba kumekata, anakusubiri kusoma neno kumekata, anakusubiri kwenda kwenye ibada kumekata, umeshakuwa baridi, manake mikono huinui tena. Kumbuka Musa alipoinua mikono Israeli walishinda, aliposhusha mikono walipigwa. Anasema nitamfuatia akiwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, maana hapo ndipo nitampiga. Adui hafuatii ukiwa na moto wa maombi. Tunafunga na kuomba, tunamtaka Bwana atupe nguvu za kumngoja Bwana, za kufanya tuendelee kumwomba Mungu. Hajajibu leo, hajaja leo, hajaja kesho, tunamsubiri Bwana. Manake nguvu hii ya Mungu iondoe uchovu ndani yetu, kwa sababu ule uchovu ukiruhusiwa, amen, nguvu ya kuomba inaondoka. Nguvu inapoingia ndani yako, uchovu unafanyaje? Bwana asifiwe. Ndio maana watu wanapiga energy nini? Unasema tukinywa hii inatupa nguvu ya kufanya kazi muda leo vizuri, eh? Kwa hiyo mtu akichoka anapiga ile, lakini hawajui madhara yake baadaye. Sio energy drink, sio mo drink, sio na nini, inawapa nini? Nguvu. Sasa na wewe ukichoka, omba nguvu za nani? Ukiona sasa hapa kaloka kwenda kwenye ibada kana katikati, mwambie Mungu nipe nguvu tena kwenda. Ukiona maombi tena ulikuwa masaa matano yanaanza kukatika mawili yanarudi kwenye nusu saa mbili, Bwana nipe nguvu tena. Hiyo ingia kufunga. Bwana akupe nguvu tena. Taa ijae mafuta, uwe full kumsubiri Bwana. Hakufuatii ukiwa na nguvu, anakufuatia umechoka. Uombi tena. Namuomba Mungu anijibuji tu, hapo ndipo adui anakuja. Angalia kitabu cha Isaya 40. Hakufuatii ukiwa na moto wa maombi. Isaya 40:27. Haleluya. Haleluya. Nisikie sauti ya mtu hapo, haleluya. Nisikie sauti ya mtu hapo, haleluya. 27 anasema, mbona unasema e Yakobo, mbona unanena e Israeli, njia yangu imefichwa Bwana asione, yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki. Unaona, Mungu hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Sasa angalia, huwapa nguvu wazimiao. Jamani, amen. Jamani, amen. Kuna mtu nilimwambia jioni leo nimuone, sijamuona. Yaani tena kuomba tena, mimi naona tu bora wokovu niacha. Sasa ndio anaongea, sasa unaona sasa.
Yaani tayari na kumsubiri Bwana hakupo tena, ameshakata tamaa, tayari mambo yako hapa. Sasa unahuishwaje ile nguvu tena ya kumtafuta Bwana kwa upya, kuomba kwa upya, kama hutakaa na wenye moto? Sababu tayari ni baridi. Ikishafika hapo haombi tena. Yaani kwa maneno hayo haombi. Yaani kwa hizo kauli maana yake afanyaje? Haombi. Na kama huombi, shetani yuko mlangoni, wachawi wako mlangoni. 28 28 29 Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka. Unaona, kuna kuzimia na kuchoka. Aha. Na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojea Bwana, bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Tunahitaji hiyo nguvu, tunahitaji hiyo nguvu ya kuendelea kumngoja Bwana, ya kuendelea kumsubiria Bwana. Tunahitaji hiyo nguvu. Angalia Isaya 57:10. Isaya 57:10. Unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu kumsubiri Bwana harusi. Uwe ni mwanamwali wale miongoni mwa wanawali watano wenye busara, wamejaza taa zao mafuta. Leo Bwana kujaze mafuta yake. Nasema leo Bwana ijaze taa yako mafuta. Taa nazungumzia moyo wako. Amen. 57:10 nasemaje? 1 2 3. Ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako, urefu wa wokovu wako, umechoka. Aha. Lakini hukusema hapana matumaini. Aha. Kwa japokuwa umechoka, lakini haukusema kuna matumaini, ulijitia nguvu. Ukasema liko tumaini kwa Bwana, nitamsubiria Bwana, nitamngoja Bwana. Haleluya. Haleluya. Anasema ulipata kuuishwa nguvu, kwa sababu hiyo hukuugua. Jamani, Bwana asifiwe. Nini? Nguvu zako. Kuuishwa kwa lugha ya Kiingereza wanasema kurenew. Si ndio? Kwa lugha ya kwetu kwenye kimtandao unasema kwa update, si ndio? Au sio bwana? Una update. Haleluya. Kwa leo Bwana update. Jamani, amen. Waebrania 12. Tukaombe hapa. Waebrania 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa wepesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Mashindano, shindano, shindana dhambi, shindana changamoto. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Okay, nasemaje pale mstari wa pili? Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana 1 2 3, mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao. 1 2 3, Msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Choka na nini? Tunashindana dhambi, tunashindana watu wenye dhambi, tunashindana watu wanaotudharau, tunashindana watu wanaotukejeli, tunashindana watu wanaotudharau. Hao ndio wanavunja moyo. Wakuokoka utakuwa wewe. Bwana asifiwe. Tangu umeokoka wokovu wako umekusaidia nini? Huyo Yesu wako amekusaidia? Hayo maneno hayo yanafanyaje? Yanakuchosha, yanatoa kwa wokovu. Inafika mahali unakaa unajitafakari na kashetani pembeni, kwani si kweli? Ah, kweli. Ukipokea mpendo, mbona kanisani tukone? Ah, nitakuja, nitakuja. Ukiona hivyo tayari umeshazimia, umeshachoka na maneno. Ulisema Yesu wako anaweza, mbona ile tatizo aliondoka? Mbona maisha yako yako vile vile tu? Yuko wapi Yesu wako? Haya maneno yanachosha, yanaumiza. Kama huna mafuta ya Roho Mtakatifu kupangua hayo maneno, kesho tutakuta juu ya matofali migumu ni vipi kanisani? Ah, takuja, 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 takuja. Miezi mitatu, minne, sita, mpagani wa juzi. Mafuta. Tusije tukachoka. Yesu alishindana na dhambi. Haleluya. Na hayo mashindano yako mbele yako, lazima ushinde kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, nipe nguvu ya kushinda. Ongeza sauti, mwambie Bwana, nipe nguvu ya kushinda. Nipe nguvu ya kushinda. Utakao kunirudisha nyuma, upinzani wa adui utakao kunirudisha nyuma, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu ya kukusubiri Jehova, ya kukusubiri Bwana harusi, kwa jina la Yesu. Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 6. Anasema, kwa malaika wa kanisa loko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Jamani, unaona anapomsifu, anamsubiri Bwana. Walijiita ni watumishi wa Mungu, mitume wa Kristo, ni waongo, matapeli tu. Alipambana nao, lakini jamaa akawashinda. Lakini anampa warning, mstari wa 4, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Ndio tulifanya juzi Jumatano. Lengo ni kujikagua, sio kujitafakari. Hapa anamwambia angalia ni wapi ulipoanguka, ukafanyaje? Ukatubu, ukayafanye matendo yako ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Anaijua subira yako na uvumilivu wako, Na ya kwamba umechukulia na watu waovu, umewajaribu na wewe umewashinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Lakini anakwambia ana neno juu yako, umeacha upendo wako wa kwanza. Tulijitafakari juzi, tujitafakari jana, tunajitafakari leo, na siku zote tunaendelea kujitafakari. Tulianguka wapi? Tulimwachia Yesu wapi? Upendo wetu ule wa kwanza wa kuomba uliishia wapi? Ule upendo wa kwanza kuja mikesha uliishia wapi? Ule upendo wa kwanza kusoma neno uliishia wapi? Ule upendo wa kwanza kuwahi kuja kufanya usafi kanisani uliishia wapi? Anasema angalia ni wapi. Ule upendo wako wa kushuhudia nyumba kwa nyumba uliishia wapi? Anakuambia angalia ni wapi. Alafu tubu. Usipotubu anakuja kukiondoa. Kwa sababu ya kuzimia na kuchoka, wengi wameacha ile bidii yao ya kwanza, wameacha jitihada zao za kwanza, ule moto waliokuwa nao mwanzoni wameacha, wamegeukia mambo mengine. Bwana anasema angalia ni wapi ulipomwacha, anzia kutubu pale, rudi, rudi. Bwana auishe nguvu zako. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Naomba tusimame. Sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema nami Bwana, sema nitasikia. Sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema nami Bwana, sema nitasikia. Oh. Sema nami, sema nami,
Sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema nami Bwana, sema nitasikia.
uniko E Bwana, nimechoka, niuishe kwa nguvu zako, nami nitauika. Unijaze uweza wako, nifanye kwa upya. Sema nami Bwana, sema nitasikia. Oh,
Sema nami Bwana,
sema na moyo watoto sogeza mbele hapa.
moyo wangu, sema nami nitasikia.
Sema nami, sema nami,
Sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema nami Bwana, sema nitasikia.
sema, sema nami Bwana,
Sema nami Bwana,
sema na moyo wangu, sema nami Bwana,
sema nitasikia.
sema nami,
Sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema nami Bwana, sema nitasikia.
sema, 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 sema nami.
Sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema nami Bwana, sema nitasikia.
Wengine naomba mweke laini hapo nyuma, sogea mbele. Wengine sogea mbele. Sema, sema nami.
Sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema nami Bwana, sema nitasikia.
Wengine sogea mbele madhabahuni, sogea mbele madhabahuni, sogea mbele madhabahuni. Sema, sema nami,
Sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema nami Bwana, sema nitasikia.
sema, sema nami, sema, sema nami,
Sema nami Bwana, sema na
mwambie Sema tena,
Sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema nami Bwana,
sema, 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 sema nami,
sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema nami Bwana, sema nitasikia.
sema, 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 oh, sema nami,
Sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema nami Bwana, sema nitasikia.
sema, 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 unijaze nguvu zako, unijaze nguvu zako, unijaze nguvu zako, nguvu za Roho wako, unijaze nguvu zako, unijaze nguvu zako, unijaze nguvu zako, nguvu za Roho wako, unijaze,
Unijaze nguvu zako,
unijaze nguvu zako, unijaze nguvu zako, unijaze,
unijaze nguvu zako, unijaze nguvu zako, unijaze nguvu zako, nguvu za Roho, unijaze nguvu zako, unijaze nguvu zako, unijaze nguvu zako, nguvu za Roho, unijaze nguvu zako, unijaze nguvu zako, unijaze nguvu zako, nguvu za Roho, unijaze nguvu zako, unijaze nguvu zako, unijaze
mwambie nimechoka Bwana, nijaze, unijaze Bwana, nijaze, nijaze, unijaze Bwana, unijaze, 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 oh, unijaze, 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 unijaze Bwana, unijaze,
nguvu za Roho, unijaze nguvu zako, unijaze nguvu zako, unijaze nguvu zako, nguvu za Roho, unijaze nguvu zako, unijaze nguvu zako, unijaze nguvu zako, nguvu za Roho,
mwambie, mwambie, unijaze Bwana, nijaze, unijaze, nijaze, unijaze Bwana,
unijaze nguvu zako, unijaze nguvu zako, unijaze nguvu zako,
nijaze, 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 unijaze Bwana,
unijaze nguvu zako, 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 unijaze nguvu zako,
nijaze, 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 nimechoka, nijaze, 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 pia nijaze, pia nijaze, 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 nijaze tena, nijaze, nijaze,